Ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.
Kama unaandika, andika siri ya kusimamisha madhabahu
The secret of erecting altars
na kanuni za utetezi wa kimadhabahu.
and the principle of defense from the altars.
Siri za kusimamisha madhabahu
The secret of erecting altars
na kanuni za utetezi wa kimadhabahu.
and the principles of defense from the altars.
Kuna mambo saba nataka uyajue.
There are 7 things I want you to know.
Jambo la kwanza, moja kati ya fundisho
The first, one of the teachings
halijatiliwa maanani katika Ukristo
that has not been considered important in Christianity
ni kwa habari ya madhabahu
is about altars,
ama kusimamishwa kwa madhabahu
about erecting altars
na utetezi wa kimadhabahu.
and the defense from the altars.
Ukimuuliza Mkristo yoyote kuhusu madhabahu,
If you ask any Christian about altars,
akili ya kwanza inayokuja kichwani kwake, kitu cha kwanza kinachokuja kichwani kwake ni tazame.
the first thing in the mind,
Anaangalia hii muimbara hapa.
it looks at that,
Yeye ndo anajua hiyo ndo madhabahu, ameishia hapo.
and the end there.
Ni rahisi sana kuwafundisha watu wasome neno,
It's very easy to teach people to read the scriptures, to pray, to fast,
waombe, wafunge, lakini katika Ukristo kitu kinachohusiana na madhabahu, people are ignorant.
but people are very ignorant about what is called altars.
They are surely ignorant about altar.
Watu hawafahamu juu ya madhabahu.
Ignorant completely.
Hawajui juu ya madhabahu.
They think just an altar, just what you see here.
They think altar is what you see there.
Let me tell you tonight. Acha leo nikwambie madhabahu ni nini na namna ambavyo kuna kanuni ili madhabahu ikutetee.
So today I won't tell you what is the altar and what are the principles of defense.
Kwa hiyo lazima ujue naongelea eneo ambalo halijapewa msisitizo.
So I'm talking about the area which has been delegated.
Na kwa sababu hiyo
And because of that,
watu wamejikuta kwenye vitu vya hatari na vya kutisha.
people find themselves in a terrible and dangerous situation
Kwa nini? Hawajui maana ya madhabahu
because they don't know what altars are.
na hawajui undani wa madhabahu, namna madhabahu inavyoweza kusimamishwa.
And they don't know the inside story of how altars can be established.
Madhabahu ni nini?
What are altars?
Madhabahu imesimama kwa ajili ya nini?
What does it represent?
Kristo yote ukienda kwa barabarani ukimuuliza madhabahu anakuambia ni pale mwimbarani anapo.
You ask anyone, any Christian about altars, will tell you that we see in the church.
Fundisho ambalo halijawekewa msisitizo.
The teaching that is not given much attention
Hii ni tofauti kabisa na ufalme wa giza. Ufalme wa giza wachawi wanajua nini maana ya madhabahu.
is different from the dark forces.
Jambo la pili nataka ujue, watu wote wa Biblia
All people mentioned in the Bible
ambao Mungu aliwatumia
that God used,
walijua kanuni ya kusimamisha madhabahu
they knew the principle of erecting altars
ama kuiuisha madhabahu
or to maintain the altars in their lives.
katika maisha yao, na ndio maana walifanikiwa.
And that's why they succeeded.
Tafuta mtu ndani ya Biblia
Search a man in the Bible
ambaye hajui na ameandikwa hajui kuhusu madhabahu, hayupo.
who is written in the Bible but does not know about altars. That person is absent.
Hakuna mtu wa Biblia ambaye hakuwa anajua umuhimu na madhara ya madhabahu.
There is no one in the Bible who did not know the importance and the impact of altars.
Kamwangalie mzee Ibrahimu ndio utashangaa.
If you ask about Abraham, you'll be surprised.
Ibrahimu anakutana na Mungu katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12:20 utaona.
Abraham encounters God in the book of Genesis in chapter 12.
Isaka na Yakobo nao hivyo hivyo.
The same with Isaac and Jacob.
Kuna watu hawajui kuhusiana na madhabahu na wanafikiri ni kitu cha kawaida. Nisikilize leo.
People don't know about altars and they think it's okay.
Hakuna mtu wa Biblia yeyote
No person in the Bible
ambaye hakujua namna ya kuisimamisha madhabahu.
that did not know how to build altars.
Nenda kawapitie kuanzia Ibrahimu, Isaka, Yakobo ndo usiseme.
Just go back, go through. Just follow.
Analala usiku anaota ndoto, ngazi zinapanda na kufanyeje?
Jacob is sleeping down, having a dream.
Unanisikia kitu nasema, ngazi zinapanda na kufanyeje? Na kushuka.
He's having a dream. The angels are going up and down.
Anashtuka kwenye ile ndoto anasema kweli Mungu yuko hapa, lakini mimi sikujua.
He wakes up and says, truly, good God is here, but I did not know.
Mimi nafikiri angeamka aanze kukimbia kwa sababu alipokuwa anaenda amechelewa.
I thought to walk up and run.
Maandiko anasema akachukua mawe akaweka.
The scripture saying,
Akachukua na mafuta akamwaga juu ya jiwe.
he took stones,
Akapaita mahali pale Betheli.
took the oil, poured,
Mbeleni Mungu anamtokea anamwambia mimi ni Mungu wa Betheli,
and he called the place Bethel.
mahali uliponisimamishia
Later on, God appears to him and says, I am God of Bethel, the place where you erected this altar.
madhabahu. Listen, tafuta mtu mkuu wa Biblia
Search any mighty man in the Bible
ambaye hajui kuhusu madhabahu.
who knows nothing about altars.
Hayupo.
There is no such a person.
Kawaulize kina Yeremia, kawaulize kina Isaya, kawaulize kina Amos.
Ask Jeremiah. Ask Isaiah. Go to Amos,
Njoo kwenye Agano Jipya, mtafute Yesu mwenyewe.
the New Testament. Jesus himself.
Leo nitakuonyesha namna Yesu alikuja kutufanya hata sisi madhabahu.
Today I'll show you how Jesus came to make us altars.
Siku moja anawaambia kina Petro, msinitazame hivi.
One day he's telling Peter, when you see me, you have seen the Father.
Ukiniona mimi umeshamuona Baba. Hii ni madhabahu inayotembea.
That means it's a mobile altar.
Sema amina kama unanielewa. Ni hatari.
It's dangerous.
Kwa nini ni hatari?
Why is it so?
Halo. Hichi kitu kinachoitwa madhabahu,
What is called the altar?
wale wazee wa zamani wa Biblia walikuwa serious nayo.
The elders in the Bible, people of old, they were serious.
Na nikwambie tu, hata sio wazee wa Biblia, hata wazee wako wale wa Afrika wanajua madhabahu vizuri.
Even the Africans, the elders, the people of old,
Ndio maana walikuwa na masale. They know what they are doing.
they know that about altars. That's why they had them.
Walikuwa na masale, wanajua kitu wanafanya.
They had shrines.
Na masale sio kotesha, wanajua kila wakati lazima masale yamwagiwe mbege.
And you know that the shrines are always to be fed with something.
Na si tu wanayamwagia mbege, lazima kondoo achinjwe.
And not only, this is a drinking banquet on the shrine,
Na hiyo nyama ina masharti. Kuna familia ukienda unaambiwa nyama hii ni ya tambiko, hafai mtu mwingine kula.
and
Wanakula wanafamilia peke yao.
they have conditions for that. It's only for members of family.
Wewe umeokoka unatembea tu kifua mbele unasema Yesu ni Bwana.
You are born again and you're walking around, Jesus is the Lord.
Jamani anaimba, Yesu ni Bwana.
You keep on saying.
Hujui madhabahu, unategemea kuna kitu kitaishinda hiyo madhabahu nyingine. Ndio maana unaweza ukawa ndani kanisa lakini bado uko own na madhabahu nyingine.
You can be in the church, but you belong to completely different altar.
Unaweza ukawa ndani ya kanisa unanena hata na lugha,
You can be in the church and speak in tongues,
lakini bado ni miliki ya madhabahu nyingine.
but yet you belong to a different altar.
Hujajua siri juu ya madhabahu.
You don't know the secret behind the altars.
Wazee wote wa Biblia,
All the people of old in the Bible,
kuanzia mtu anaitwa Habili, mtu wa kwanza kusimamisha madhabahu hata sio Adamu, ni Habili na Kaini.
from the person called Abel, the first person to erect altar is Abel and Cain.
Hawa watoto ndio wa kwanza wamesimamisha madhabahu.
Abel and Cain.
Na mantiki ya kusimamisha madhabahu ni kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka au kafara.
And the logic was for them to give God sacrifice.
For the first time an altar was raised by these two people,
Kwa mara ya kwanza madhabahu ilisimamishwa na watu wawili, Abel na Cain.
Habili na Kaini. Hata baba yao haionyeshi Biblia.
Adam is not shown in the Bible. He once built the altar.
Nataka nikuletee kitu leo.
I want to give you something.
Kuna watu mtashinda zile madhabahu zilizowafunga kwa muda mrefu, alafu mtashinda kirahisi, na wewe utaisimamisha madhabahu yako kama alivyosema Yoshua, mimi na nyumba yangu, come on, tutamtumikia Bwana.
Some of you will overcome the altars. You'll also build. I and my house will serve the Lord, as Joshua so said.
Namba tunataka ujue, andika, itakusaidia mtoto mzuri wa Mungu.
I also want you to know
Hakuna namna miungu watakatifu,
there is no way
miungu watakatifu, kuna miungu watakatifu.
that you have Holy gods
ambao ama wabaya watajifunua katika maisha ya mtu duniani
or bad ones that they are revealing in the life of people on earth beyond altars.
nje ya madhabahu. Okay, hakuna namna Mungu wa mbinguni
There is no way God in heaven
au system nzima ya mbinguni,
or the whole heavenly system,
Mungu, utendaji kazi wa Mungu
the way God operates,
ama utendaji kazi wa kishetani
or the demonic operations
unaweza kujifunua katika mwili wa damu na nyama
that can reveal in flesh and blood
nje ya madhabahu.
outside the presence of the altar.
Hii nataka ujue kabisa. Unanisikia kitu nasema? Hakuna namna
There is no way
na ufalme wa kishetani
in the kingdom of Satan
unaweza kujifunua kwenye maisha ya mtu
can reveal in the life of people without using altars.
nje ya madhabahu. Kwa tafsiri, anayemtaka Mungu vizuri,
In a translation,
kwa tafsiri nyingine, anayemtaka Mungu vizuri lazima ajue kuhusu madhabahu vizuri, kwa sababu kuna saa malaika wakitaka kukutetea inategemeana kwanza wewe ulivyo madhabahu.
in other words, a person who is seeking God must understand there are times when angel want to defend you, it depends on how you are connected with the altar.
Wewe waite unavyoweza kuwaita. Kuna saa ili Mungu akishuka hapa alihudumie kanisa inategemeana na agano aliloliweka juu ya madhabahu.
There are times in order for God to come down depends on the covenant with the altar.
Mungu kujifunua kwa watu
God revealing to people on earth, it depends on the altar.
hapa duniani kunategemeana na madhabahu. Ama shetani kuwavamia watu
Either Satan invading people and demons entering people on earth, it's also subject to altars.
na mapepo kuwavamia watu hapa duniani kunategemeana na madhabahu. Watu wanaweza wakamuita Mungu asubuhi mpaka jioni.
People can call the name of the Lord from morning to evening.
Kamuulize Elia, atakwambia aliwaambia jengeni madhabahu.
Elijah will tell you that.
Jengeni madhabahu.
He told them, build altar.
Mungu yule atakayejibu kwa moto ndiye Mungu katikati ya madhabahu.
God that answers by fire, that is going to be God.
Na majamaa na yenyewe akajenga madhabahu, yanajua.
And they have to respond on the altar.
Na madhabahu baadaye wakaita Mungu wao.
And these people built the altar and called their God.
Wakaita Mungu wao.
They called the name of their God.
Nini kikatokea?
What happened next?
Hakutokea. Biblia inasema ilipokuwa wakati wa dhabihu ya jioni,
That God never happened. It was the time of the evening sacrifice.
huyu Elia alingoja timing.
Elijah waited upon the appointed time.
Ndipo Elia akasimama anayejulikane leo
When Elijah stood and said, let it be known today that there is God of Abraham,
kwamba yupo Mungu wa Ibrahimu na ya kwamba anasimama kwa uaminifu mbele ya macho yake.
and he stands faithfully before you.
Na ndipo moto ukashuka ukairamba ile sadaka.
And that's when the fire came down and consumed the sacrifice.
Kwa nini?
Why?
Miungu watakatifu
You know, the holy gods
na miungu wabaya wote wanategemea madhabahu ili kujifunua hapa duniani.
and the bad gods, all of them, they count on altars so as to reveal themselves here on earth.
Tunapo namba 4, nataka ujue tunapoongelea madhabahu, nataka ujue leo namba 4, tunapoongelea madhabahu tunazungumzia mambo makuu matatu ama
When you talk about altars, we are talking about three major things.
moja, kibiblia madhabahu ni mahali pa kafara
One, biblically speaking, altars. This is a place for offering sacrifice.
ama sadaka.
It's a place for offering sacrifice.
Popote kwenye Agano la Kale, unajua katika msingi wa Agano la Kale madhabahu ilikuwa sio ya kuja kukutana na kuabudu namna hii.
Wherever in the Old Testament.
Ndio
You know, in the Old Testament, altar is not a place to come to worship.
katika msingi wa Agano la Kale watu walijenga madhabahu kwa ajili ya kafara na sadaka.
In the Old Testament, people build altars for offering and sacrifices.
Am I communicating here? Katika Agano la Kale watu hawakujenga madhabahu ili waje wakae waabudu na kuinua mikono.
In the Old Testament, people did not build altars in order to come to praise God and worship God.
Katika Agano la Kale watu walijenga madhabahu kwa ajili ya kafara.
In the Old Testament, people build altars for offering and sacrifices.
Kwa hiyo unapojenga ufahamu wako kujua kuhusu madhabahu, namba moja tunakuja kwenye kanuni ya kutajwa kwanza.
So when you're trying to learn about altars, we come the first principle of what is mentioned first.
Kanuni ya kutajwa kwanza, madhabahu kwanza ilikuwa na kazi gani?
We come the principle of first mention.
Kwanza madhabahu katika Agano la Kale Ilikuwa ni sehemu ya kafara na sadaka.
What were the function of altars? In the Old Testament. In the Old Testament, altar was a place for sacrifices.
Unaweza ukapinga unavyopinga, but that is the reality.
You can reject it, you can denounce it, but that is the way it is from the biblical point of view.
Kwa hiyo madhabahu kwanza, ufahamu wako lazima ujue madhabahu ni mahali pa kafara au mahali pa sadaka.
So you must understand that altar is a place of giving offering or sacrifices.
Popote katika Agano la Kale madhabahu ilitajwa kama sehemu ya kutoa sadaka.
In the Old Testament, as the altar was mentioned, is a place of sacrifice.
And that is why it is a fallacy.
Na ndio maana sio kweli, ni uongo
It is a fallacy to believe an altar will fight for you
kuamini kwamba madhabahu itakupigania
if you are not sacrificing under that altar.
kama hutoi sadaka katika madhabahu hiyo.
No matter who you are, it is a fallacy to believe an altar will fight for you.
Haijalishi, ni uongo kuamini
Any altar,
kwamba madhabahu yoyote itakupigania,
either it is a satanic altar or an altar of this living God, it will fight for you if you are not sacrificing
iwe ni madhabahu ya kishetani au madhabahu ya Mungu anaishi, itakupigania kama wewe hutoi sadaka kwayo.
under that altar.
Is a place of offering sacrifice.
Namba mbili, madhabahu
Second,
kwenye madhabahu inakuwa kama mahali pa ibada sasa.
the altar is a place of worship.
Inakuwa mahali pa ibada. Ukienda kwenye Mwanzo sura ya 13 pia 4 utaona ilifika mahali Ibrahim pia akamsimamishia madhabahu Mungu, akatoa na sadaka na akamwabudu Mungu hapo.
Altar becomes a place of worship. Altar.
Jambo la tatu, unapozungumzia madhabahu
The third point,
unazungumzia mtu.
altar is a man.
Katika Agano Jipya,
In the New Testament,
na hawa watu wamegawanyika katika sehemu mbili.
and these people are divided into two.
Sehemu ya kwanza ya mtu ni mtu yule ambaye amekubali kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake.
The first is that person who has received Jesus as the personal Lord and Savior.
Anapompokea tu Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake na akaanza kuyaishi maisha ya imani na utakatifu na utauwa,
When he received Jesus, when he receives Jesus as the personal Lord and Savior and he begin living the life of righteousness, he becomes the altar.
anakuwa madhabahu. Ndio maana Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni na bisha,
That's what the Bible says, behold, I stand at the door knocking.
mtu akinifungulia mimi Mungu Yesu Kristo nitaingia kwake.
If a person opens the door, I shall enter into him.
Sasa kama umembeba Mungu wewe ni nini?
So if I'm not carrying God,
Kama umembeba Mungu wewe ni nini?
if you carry God, then you become the altar, open.
Anasema mtu akinifungulia nitafanyeje? Yesu anasema nitaingia, na nikishaingia mimi
Jesus says, then I will enter.
nitaenda kumleta na Baba, tutakaa.
I shall also invite my Father. We shall altar We shall make him our dwelling place.
Halafu tutafanya makao ndani ya mtu huyo. Katika Agano Jipya, mtu anapookoka
In the New Testament, when a person is born again,
anafanywa pia madhabahu.
is made altar,
Anafanywa madhabahu.
is made altar, is made the altar.
Anafanywa madhabahu. Na ndio maana katika Agano Jipya kila mtu ni kuhani.
And that's why in the New Testament, everyone is a priest.
The moment umempokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, kuna alama ya kimungu na kuna mbegu ya Mungu umeibeba ndani tayari.
The moment you confess Jesus as your personal Lord and Savior, then you have the mark of God inside of you.
Shida tulionao ni moja tu, kwa sababu hata waliookoka nao wanaishi maisha ya duniani. Kwa hiyo hii sio madhabahu, hii ni kitu kingine kabisa.
The only problem you have, even the born again people are living like Gentiles.
Unajua haiwezekani kuwa na kichwa cha nguruwe, haiwezekani kuwa na mwili wa nguruwe alafu na kichwa cha kondoo.
So this is not the altar. It's not possible to have the body of the pig and having the head of a sheep.
Unanisikia kitu unasema? Haiwezekani kuwa na kichwa cha kondoo,
It's not possible to have the head of a sheep and the body of a pig.
mwili ni nguruwe. Katika Agano Jipya, mtu yoyote anayeitwa na Mungu, anayeitwa
But also in the New Testament, any person who's called by God, he becomes the altar.
anakuwa madhabahu. Kuna anayeokoka na kuna ambaye Mungu anamuita.
There is someone who's born again, and there's a person that God calls,
Alafu anamtokea anamwambia, nimekuita juu ya kazi yangu.
and he appears to him and says, I've called you my job.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 5.
Tangu wito huu unaposimama, huyu mtu
From that moment of the call, this person
hawi tena mtu, anakuwa madhabahu.
is no longer a person, he becomes the altar.
Hujasoma maandiko vizuri?
Haven't you read the scriptures?
Yesu akamwambia Petro, katikati ya mkusanyiko wa watu, watu wanasema mimi ni nani?
Jesus told Peter, in the multitude of people, who is what people say I am?
Wanasema mimi ni nani?
What people say that I am.
Mwingine akasema wewe ni Yohana.
One was said, you are John, you are so-and-so, you are Elijah, you are Elijah.
Wewe ni nani? Wewe ni Elia. Wewe ni Elisha. Wakati huo Petro amenyamaza kimya, ananena tu kwa lugha, anataka ufunuo.
That
Who is this man?
moment Peter was quiet meditating.
Yeye akanyoosha mkono akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu uliye hai.
He raised up the hand and he said, you are the Christ, the Son of living God.
Alafu Yesu anamwambia, na tangu leo hutaitwa tena Simeoni, maana ya jani lenye kutingishika.
Jesus said, from today, you are not going to be called Simeon, because the shaking leaf.
Tangu leo utaitwa Petro, yani mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
You shall be called Peter, the rock. And upon this rock, upon this rock, I shall build my church.
Kuna watu wanafika mahali baada ya kuokoka umekuwa makuhani na wamekuwa ni madhabahu, lakini Mungu anawaita.
Some people come to a place after they are born again, the altars, but God is calling them.
Akiwaita anawapa neema.
When God is calling them,
Akiwapa neema anawasimamisha mbele za watu.
He gives them the grace.
Akiwasimamisha mbele ya watu wanakuwa miamba. Kila anayejiambatanisha na hiyo neema anavuka kwenda hatua nyingine. Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Ukisimamia hizi kanuni, maana yake umeweza kusimamisha madhabahu.
Our principles of defense from the altars. If you observe this, that means you will build your altar.
Naenda haraka kabisa. Ukisimamia hizi kanuni ninazozisema,
When you stand by these principles that I'm going to mention, that means you are able to build your altar.
maana yake umeweza kuisimamisha madhabahu, lakini pia umeweza kusababisha utetezi
You will also be able to cause defense from the altar in your life.
wa kimadhabahu kwenye maisha yako. Kanuni ya kwanza ya kusimamisha au kupata utetezi wa kimadhabahu
The first principle of enjoying defense of the altar
inaitwa kanuni ya ibada.
is called the principle of worship.
Usitegemee utetezi kama hutoi ibada katika madhabahu hiyo.
Don't expect defense from that altar if you don't do worship.
Madhabahu yoyote inasimamishwa ili ifanyiwe ibada.
Any altar is erected so that people can worship.
Kukusanyika kwako tu hapa tukaja tukaimba mapambio tukaabudu, katika ulimwengu wa roho
Our gathering here, singing, praising, and worshiping God in the spiritual realm.
kuna utetezi ambao Mungu anauachilia kwenye maisha yako.
In the spiritual world, God releases some defense in your life.
Tambua kuna kanuni ya ibada.
Know that there is the principle of worship.
Madhabahu inasimamishwa kwa ibada.
That altar is erected through worship.
Fanyia ibada madhabahu.
So you have to do worship in your altar.
Hii ndio inawasababisha watu waje kanisani hata kama hawataki au wanataka.
This is causing people to come to church whether they like or not.
Kwa nini?
Why?
Ni sehemu ya kuisimamisha madhabahu.
Is a place, is a part of erecting their altars.
Kanuni ya pili, kanuni ya kafara au sadaka.
The second principle, the principle of offering.
Madhabahu husimamishwa kwa sadaka,
Altars are established by offering.
na madhabahu huweza kuvunjwa kwa sadaka.
Also, altars can be broken through sacrifices.
Na ndio maana kila wakati nasema usitegemee madhabahu itakutetea
That's why I'm saying always, don't expect the altar to defend you
kama hautoi sadaka kwenye hiyo madhabahu.
if you don't give an offering in that altar.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Sadaka, madhabahu na sadaka.
Offering. Altar and offerings.
Na juzi nilifunua kitu kikubwa sana kwa habari ya siri ya sadaka.
A few days ago, I exposed a very big secret about offering.
Nikasema kuna issue ya sadaka ya wakati
I said that there is the offering of season
na nguvu ya sadaka katika kuwatetea watu wanapofika mahali hawawezi kuendelea tena.
and the power of that offering to defend people when they can no more say.
Hizi sadaka unazoziachilia hapa kwenye madhabahu kila siku, hata kama ni 200 200,
The offering that will release the altar all the time, no matter how small they are,
ama ni muda au ni nini, unapoachilia hapa manake zina nguvu wakati ambao huwezi kusema lolote, ziongee kwa niaba yako.
these offerings can speak on your behalf when you cannot speak.
Sema amina.
Kwa jina naitwa Esther, natokea Chanika.
Ndiyo.
Napenda kumshukuru Mungu, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo muda mrefu.
Tumbo lilikuwa lina shida gani?
Tumbo linauma mpaka napoteza fahamu.
Aha.
Nakuja nisababishia mpaka uvimbe kwenye kizazi, natoka na usaha.
Aha.
Lakini nashukuru nikaja hapo kaniombea baba na Pastor Ima.
Aha.
Nimepona, uvimbe ukatoweka na usaha ukakauka.
Uvimbe ukaondoka na usaha ukakatika.
Namshukuru Mungu sana baba.
Si umshangilie Yesu kwa makofi yako.
Napenda kushukuru Mungu sana.
Naumwa sana muda wa miaka 2.
Ndiyo.
Sasa hili kanisa nilikuja kusali hili kanisa mwezi wa 3. Sasa wakati nilikuja mwezi wa 3 huu, ugonjwa wangu nilikuwa naumwa, alafu baadaye nikaenda kupima hospitali mwezi wa 2. Kupima hospitali mwezi wa 2 nikaambiwaje, bibi, wewe una ugonjwa wa kisukari, una 5%.
Una 5%.
Una ugonjwa wa pressure.
Pressure.
Una kesi tumboni.
Hoyo.
Nikawauliza bibi, hayo magonjwa yote nitayaweza? Kichwa kinauma, masikio hayasikii, macho yanauma, meno yanauma, shingo inauma, mikono inauma, kifua kinauma, tumbo inauma. Nikasema bibi basi kwenda kupima nikaambiwa hii mishipa imeharibika, ya kuleta fahamu kwenye macho, ya kuleta fahamu masikioni,
Yote ya kwako.
Na ndio meno inauma, kisukari hicho, presha, gesi tumboni. Nikasema basi bibi hapa ninaondoka.
Kuisha kazi yangu.
Mimi ni bibi wa miaka 75.
Wow, piga makofi alo.
Baada ya kuombewa mimi, ona siku tulishanganywa watu wa Chanika na watu wa Kitunda. Niliombewa hapa nikasikia kama ni kitu kinatoka hapa ikafu. Fu hapa hivi, mimi nilikuwa hapa hivi. Lakini nilikuwa kweli naumwa sana, sio mchezo. Mwaka jana wote uliisha mimi nikiwa naumwa tu, nalala tu hovyo hovyo.
Na tangu kile kitu kiondoke magonjwa yakaisha.
Kile kitu kikatoka hapa hapa tu, magonjwa yale yakaisha. Nilisikia kama ni kitu kilitolewa hivi.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi.
Mimi naitwa Regina Aaron. Natokea Tanita Kibaha.
Ndio. Ni mara ngapi kuja hapa?
Siku ya Jumatano. Nilichukuliwa na jirani yangu mwalimu pale, Mama Chris.
Yuko wapi?
Yule pale. Nimetoka dukani kwangu. Sasa nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu nasumbuliwa na saratani karibu miaka 10.
Saratani ya nini?
Ya kizazi, shingo la kizazi.
Ndiyo mama.
Nimetibiwa Ocean Road ndani ya mwaka mzima, lakini mafanikio hakuna.
Ndiyo.
Basi huwa ikitibuka nanunua dawa mwenyewe na kunywa na kunywa. Sasa siku hiyo yule ni rafiki yangu sana sana sana, Mungu ambariki sana.
Ndiyo.
Akaniambia kwa nini umenunua dawa? Kaniambia kwa nini wewe hizo dawa huachi, hutaki kuacha? Twende kupeleke, kuna mchungaji wetu leo anakuja Apollo Liondo. Twende ukaombewe. Tumeondoka kwa kweli, namshukuru Mungu sana. Nimeingia kwenye ibada ile na kushukuru mchungaji na kupenda bure.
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 Mshangilie Yesu kwa makofi hapo.
Kwa kweli mchungaji, nashukuru nilivyotoka mbele umenishika mkono ukaniombea sana. Ukarudia tena ukaita mleteni mama huyo, ukaniombea sana. Cha kwanza uliniambia nina roho ya mauti.
Roho ya mauti.
Cha pili ukaniambia nina roho ya uchungu. Na kweli nina roho ya uchungu mchungaji. Mume wangu alikuwa askari jeshi.
Nilikuwa na roho.
Tulikuwa Lugalo tukaja tukajenga Kibaha, lakini tulivyofika kwa sababu alikuwaga na mke mwingine na watoto, ila mke wake alifariki muda mrefu.
Oh.
Yule baba kanitenga na ile nyumba tuliojenga naye nimemwachia. Kwa mimi hapa sasa hivi ni mnaishi nyumba ya kupanga, lakini Mungu amenijalia ninajenga Bunju.
Safi sana.
Ulivyoniombea nimesikia naliwa kiuno chut.
Ulisikia unaliwa kiuno chote.
Na kiuno chenyewe kile nilikuwa hata kunyenyuka hivi kuinama ovyo siwezi. Lakini siku hiyo baada ya maombi pale pale nianza kupiga mazoezi na inama na inuka.
ndio
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Si umshangilie Yesu kwa makofi. Pigie Yesu makofi mengi.
Jina langu naitwa Christina Filipo. Amen.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Mimi nilikuwa na umri wa miaka 12, naumwa misuli ya miguu. Nimewahi kufika hapa, baba akatamka neno kwa ajili yangu, akaniombea, ile miguu ikanyamaza. Nimefika nyumbani ikarudi tena. Misuli inakauka, siwezi kukunja mguu hivi. Natamani niombe, nimepiga magoti nashindwa. Sasa tarehe ya leo nimemuona Mungu live.
Umemwona Mungu live.
Nimemuona Mungu live. Sasa leo ulivyosema kuna mtu anauma mguu, nikasema jibu langu hili.
Miguu.
Niliposimama hapa, mtumishi, Mungu anajua. Nimepokea uponyaji. Amen.
Huduma ya GCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.